Result.
Eh.
This time sina mtoto amesit. Wale walinichekelea niko na hao.
But mom, si poa kucheka results za
Nini? Vile Otis aliniletea aibu mpaka hata sikujua mahali ya kuweka kichwa last year. Unajua Savimbi alirepeat. Amepata 72 out of 500.
What?
Hata bajia inunui. Nyobesi alinitusi. Alianza na kiburi, mtoto wake ndio huyo amepata 201. Nashangaa 201 ni mwaka ama maka. Hata Savimbi primary. Na hiyo kiburi yake ameanguka pu, nashangaa wamemtega. Ukiwapata wanavaa dax. Wanaanguka nayo. Si wameanguka nayo. Alikuwa dancer.
Hey!
Ameweka kiburi juu kama mama yake. Hmm? Mama yake anauza bajia hapo kando ya stall yangu. Na ni mimi nilipatia yeye space. Anadharau mimi, Nyagot. Mimi siku moja nitapiga uso yake na hizo bajia zake za tente. Hey! Sele, anadharau nani? Sele.
Na mama, si ungemwambia kwa uso.
Kwa uso na alikuwa amefungua umbo. Unajua yeye anakuwa Mumeru. Sasa hujui atakasirika saa ngapi. Huwezi tu waambia yeye vitu fwa.
Mom, nani alikwambia Savimbi alipata 72 out of 500?
Baada ya kurepeat, ongeza hiyo. Si niliuliza mama yake. Alafu mama yake anasema ni kwa neema. Ni kwa neema aje na ni kwangu hii 72 imepatikana? Ni kwa neema. Ni kwa mama Savimbi.
Haye mi temi.
Kwa neema za Bwana. Umeona Bwana akipata 72. Lakini alipata 72 ni kama alifanya subject moja yao. Unajua Odongo alipata 96 kwa maths. Odongo angefanya hiyo moja na aende nyumbani, unajua bado angemshinda.
Mama alitry.
Mom, they try. Na nyinyi mwenye mnatetea hao, mnakumbuka Nyobiesi akinicheka ati Otis ameanguka?
Oh my God.
Si ndio huyu mtoto wake amepata 201, alafu anawekelea Joy. Ati joy comes in the morning. Joy comes in the morning, tumengoja Joy. Eh? Joy ameamuka saa 8.
Eh?
Eh?